Wakati sasa ya kula neno la Mungu. Ambia jirani yako ni wakati ya kula neno la Mungu. Tunamkaribisha mzee kwa makofi jameni, makofi, shangwe na vigelegele. Karibu.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Tunashukuru Mungu sana kuona wakati huu tunapata tena pumzi, tungali hai. Wengi walichukuliwa, wengine walipata jeraha, wengine walipata matatizo fulani, lakini Mungu ametukubali wakati huu tuweze kuwa na upumzi, tuwe na hai ya kuweza kuongelea neno lake. Mungu ashukuriwe sana. Ni mambo mengi ya kuweza kuongelea, lakini tutaenda kwa machache sababu ninajua saa haitukubali. Tunasikia mengi kutoka katika waimbaji, kutoka katika kumtukuza Mungu. Ni maneno mengi ya kuweza kumsifu Mungu na tunashukuru Mungu sana. Nilipokuwa hapa juma iliyopita, mtumishi wa Mungu aliweza kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu alinena juu ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni lenye nguvu. Na sasa tunataka kuona sasa kwa njia ile ile ya Yesu. Neno tutakayo soma kwa mchana wa leo tutafungua katika Yohana. Yohana sura 14 mstari wa kwanza na hadi 4. Mtanisamehe nishakusoma.
Matatizo ya ndoa yakinikabili mimi,
Yohana
walimwengu wakinisabisio mimi,
Yohana Injili sura 14 na mstari wake ni wa kwanza na hadi mstari wa 6. Tutasoma. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, ninaamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo singeliwaambia. Nitarudia tena. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, mnaamini mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana ninaenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mstari wa 4. Nami niendako mwajua njia. Tomasi akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Tumefunga kitabu yetu, tunataka zungumzia neno hili. Tunasikia maandiko haya matakatifu, maandiko yanayohusu Yesu. Hapa wanafunzi wake Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Wakati wa walipokuwa pamoja, kulikuwa sababu ambayo ilikuwa imewakaisha hapo pamoja na Yesu. Ile wakati kulikuwa wakati Wa Pasaka. Pasaka kila mwaka ilikuwa inakuwa wakati wa Wayahudi. Sasa wakati Yesu alipokusanyika na wanafunzi, aliweza kuambia habari zake ambazo zitaweza kumkuta. Yesu akawaelezea ya kwamba kati ya wanafunzi kuna mtu mmoja atakayemtoa. Na Yesu alipowaambia wanafunzi wake waliweza kufadhaika. Hapo kwa mstari wa kwanza, wanafunzi wake wakafadhaika sana, wakajiuliza, namna gani Bwana utaenda wapi? Akasema, mimi nitaenda mahali nitaenda na nyinyi mnapajua. Tomasi akamuuliza Yesu akasema, mbona njia hatujui, unaenda wapi Baba? Tomasi alikuwa ni mtu mwenye hawezi kukubali hata kidogo, ni mtu wa mabishano kila wakati. Lakini wakati alimuuliza Yesu kwa mstari wa 6 alisema, kwa mstari wa 4, tuanze kwa mstari wa 5, Tomasi akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Neno tutakayosoma leo ni njia ya Yesu. Njoo shabaha yetu tunataka kuzungumzia mchana leo. Njia ya Yesu. Yesu aliweza kuionyesha wanafunzi. Walikuwa naye, wanaishi naye, wanakula naye, wanafanya nini, lakini walikuwa hawajua waendako. Na walikuwa wanajua ni njia gani, hawakuwa wanajua ni njia gani wanaoifuata. Lakini wakati ule Yesu alipowaambia habari zenye zinataka kumkua, zenye zinataka kumpata wakati ule, sasa ndipo aliwaambia, mjue ya kwamba mimi haniko na ninyi tena, niko naenda, na pale ninapoenda na ninyi mtaenda na mtakaa kwenye nitakaa na mtakaa. Tomasi akasema, sasa mbona kwenye utaenda hatupajui na njia hatuijui? Yesu akamwambia, mimi ni njia, ni njia na kweli na uzima. Yesu ni njia na kweli na uzima. Ukiamini Yesu, wewe uko katika uzima. Ukiamini Yesu, uko katika njia inayokuelekeza mahali anapokaa Yesu. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni mkubwa wa wakubwa. Mahali utakapokaa na yeye iko pale pale. Ukimwamini pahali pale unapokaa, kama unaamini Yesu, Yesu yuko hapo hapo. Mahali utashinda wewe ukiwa mwaminifu, mahali nakaa Yesu yuko pale hapo hapo. Katika makazi, kama unafanya kazi, kama unamwambia Yesu, mimi niko hapa katika kazi, kuamini kwako Yesu yuko pale pale. Katika magonjwa, ukigonjwa unamuita Yesu, yeye anakukaribia, anagonjwa pamoja na wewe, anakukaribia, anakutunza, anakufa kila kitu, anakuandalia. Yesu ni njia na kweli na uzima. Lakini tujiulize, katika maisha yetu, ile njia ya Yesu Kristo tunayo kweli? Au unakuwa sawa yeye Tomasi mwenye hakuweza kukubali ambayo Yesu alikuwa anamwambia? Na wewe haujui njia, na wewe haujui uendako. Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu ni kila mahali unapokuwa yeye iko pale. Lakini inafadhaisha sana wakati wewe unapoamini Yesu lakini Yesu haipo na wewe. Ni kwa sababu gani? Unasema mimi ninaamini Yesu Kristo. Wakati wote unakuja katika kanisa unakuja kuhubiriwa maneno ya Mungu. Unakuja katika kanisa kusikiliza neno la Mungu. Lakini unaenda jikuta unaona Yesu haipo ndani yako wewe. Ni kwa sababu gani? Yesu alisema njia, lakini kuna njia mingi sana. Kuna njia mbalimbali ambayo wewe unajua kweli mimi nafuata Yesu na japo wewe haumfuati. Unafuata zile njia tu, lakini njia ya Yesu umeipotea. Njia ya Yesu unafanya nini? Umeipotea. Yesu aliweza kusema mahali katika Mathayo, tuseme Mathayo sura 7, Yesu aliweza kunena juu ya njia. Mathayo sura 7 mstari wake wa 13. Twende pale, mtumishi wa Mungu atusomee pale. Sura 7 mstari wake wa 13.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Asante sana. Tunasikia kuna njia ngapi? Kuna njia ngapi wa Kristo? Kuna njia mbili. Kuna njia ya uzima, kuna njia ya mauti inayopoteza. Kuna njia ya kupoteza, kuna njia ambayo inaleta kuwa mzima. Mathayo, ile shairi ya Mathayo sura 13, tutafika kwa mstari wa 14. Wewe peke yako unifuate kabisa, usikilize ni wapi unapokuwa. Mstari wa 13 panasema hivi: ingieni kwa kupitia mlangoni ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendako upotevu, nao ni wengi walioingia kwa mlango huo. Tunasikia kama kuna njia mbili, mlango mwembamba na mlango mpana. Ni kusema kuna njia mpana na watu wanaoifuata ni wengi. Wanaipotea namna gani? Unaitwa wewe ni Mkristo. Sababu Yesu Kristo anasema hapa juu ya Mkristo, hasema juu ya mpagani. Anasema juu ya wewe Mkristo, si kwa mpagani. Mpagani alimaliza na njia yake, lakini Yesu anaongea na wateule ambayo wanafuata njia ya Yesu Kristo. Sasa katika njia hii anasema kuna njia mpana na njia mwembamba. Mwembamba ni ule mtu anayefuata njia nyayo za Yesu Kristo. Yesu wakati alipokuwa na wanafunzi wake pale, aliwaonyesha mazuri ambayo anaweza kufuata. Cha kwanza, aliweza kukamata maji akasafisha wanafunzi wake.
Akawaambia, mnajua kitu tunachokifanya? Simoni Petro akasema, yeye wakati akifika kwa kuweza kumuosha akasema, pana, mimi ninapaswa kukuosha. Yesu alisema pana, inapaswa kuwa hivi, sababu kitu tunachofanya na ninyi ukifanyia mwenzako. Hapa Yesu aliweza kuonyesha kwamba njia yake ni mtu kuwa na unyenyekevu. Njia ya Yesu inaomba unyenyekevu, maana kwa mwembamba katika njia hii ni kunyenyekea, ni kufanya matendo mazuri. Lakini inashangaza kuwa wewe una katika njia ya Yesu unaenda mahali fulani, mimi niko mtu wa Yesu, lakini katika matendo yako njia ya Yesu hauna. Inashangaza sana. Yesu alisema mimi ni njia na kweli na uzima. Ukiwa katika Yesu una uzima. Ukiwa katika Yesu una mambo mazuri yanayokupendeza na yanayopendeza wenzako. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Wakristo tujitahidi na neno la Yesu. Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu atendavyo vyema. Lakini inashangaza wakati unapohubiriwa maneno ya Yesu, ya njia ya Yesu, unaenda kuta uko katika gauche droite. Uko katika gauche droite. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa neno lako hili ambayo umeweza kutupatia. Mungu tusaidie, utupe nguvu, utupe kuwa wakamilifu, tujue njia yako, tujue namna unaweza kutufuata na kukutumikia. Bwana utuongoze, utupe hekima ya kuweza kukujua na kukutambua na kuweza kujua njia ile inayokupendeza. Tunaomba yote yabarikiwe na katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante sana. Jameni, tumebarikiwa. Tumebarikiwa jameni. Asante Mungu, asante kwa sababu umetuwezesha kuwa mahali hapa asubuhi ya leo. Tazama tunakwenda kufunga ibada hii. Katika ibada hii Bwana, walio wako wameona uso wako asubuhi ya leo. Wamekula neno lako. Umesema kwamba neno lako lina uzima, neno lako lina uwezo. Umesema Bwana, ne imani ije kwa kulisikia neno lako. Tumelisikia neno lako kwa asubuhi ya leo. Tumeomba ujenge ukuta mnara wa imani ndani ya mioyo zetu Bwana. Jenga imani, ukuta wa imani ndani ya mioyo zetu. Wakati tutakapotawanyika hapa Bwana, tunasema amani iwe kwa kila mmoja, tunasema baraka zitawale kwa kila mmoja, mamlaka iwe kwa kila mmoja Bwana. Asante Bwana, tuwezeshe tukupate, tupate njia zako, tupate nyayo zako, tupate mamlaka yako. Asante Yesu, katika jina lako tunaamini. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Nasema katika jina la Yesu tunaamini na tunaomba katika jina la Yesu. Sema amen. Mamlaka ya Mungu ikutawale katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikutawale katika jina la Yesu. Uendapo tena utakaporudi, tunakwenda kufunika kila mmoja aliyo hapa na nguvu za Yesu katika jina la Yesu. Hakuna mlango wa giza ambao utakaoingia. Mahali popote utakaoingia, pawe mwanga katika jina la Yesu. Shetani hataweza kukuona. Mitego na ya shetani tunakwenda kuichagua katika jina la Yesu. Sema amen. Nasema sema amen. Dhambi za maadui zako tumetupa maaro, tumetupa mikuki katika jina la Yesu. Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tafadhali tuko familia, salimia mtu mmoja, salimia mtu mmoja, salimia mtu mmoja.
Tusalimiane jameni, tusalimiane, tusalimiane. Mwambie karibu Jumapili ijayo. Mwambie jirani yako karibu Jumapili ijayo.
Chumvi ya dunia.